Leo kwenye history. Yes, siku kama leo 1965 movie ya James Bond ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Goldfinger iliweza kuonyeshwa kwenye jumba la sinema kwa mara ya kwanza, Aston Martin Silver. E bana, kwa kifupi tu ni hivyo. Mimi nakuletea vitu vichache tu kuhusiana na mwaka 2017 ambazo nyimbo zilibuma. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini. Namba 10. Namba 10 tunaanza naye msanii Avril kutoka 254 ambapo ni nchini Kenya, akiwa amemshirikisha msanii kutoka Uganda anayejulikana kwa jina A-Pass. Wimbo huo unaitwa Bebie. Wimbo huo haukufanya vizuri kwa mwaka jana 2017 na ilibuma, yani tunaweza kusema ilibuma. Nyimbo zilizobuma. Namba 9. Namba 9 ni kutoka kwake msanii Iyo akiwa ameshirikishana na msanii Harmonize kutoka WCB nchini Tanzania. Iyo ni msanii wa Nigeria, Harmonize ni msanii wa Tanzania. Hiyo ni international. So ni zile international ambazo hazikufanya vizuri kwa mwaka 2017. Namba 8. Namba 8 ni kutoka msanii Wizkid kutoka nchini Nigeria akiwa ameshirikishana na msanii kutoka nchini USA Marekani, Amen Future. Wimbo huo unaitwa Everything. Ni wimbo ulibuma bwana, au sio? Namba 7. Namba 7 kutoka msanii wa Harmorapa, msanii wa vituko kutoka nchini Tanzania ambaye alimshirikisha msanii kutoka Ghana anaitwa Critical. Wimbo huo unaitwa Kideo. Wimbo ulibuma. Namba 6. Namba 6 ni kutoka msanii Otile Brown ambaye amemshirikisha Baraka the Prince. Wimbo unaitwa Niseme Nawe. Wimbo huo ulitoka mwaka 2017, tena huko nyuma nyuma, lakini ukabuma kabisa, au sio? Sijui kama unaujua huo wimbo. Namba 5. Namba 5 ni kutoka kwa msanii Madee akiwa ameshirikishana na msanii Tekno. Wimbo unaitwa Sikila. Wimbo huo ambao ndani yake video ni makatuni katuni. Wimbo huo ulibuma mwaka 2017. Yaani ukiona msanii anatoa video mbili ndani ya mwaka mmoja ambao kwa kufuatana fatana, huyo ujua anaweza akawa na mafanikio ama amefeli katika muziki. So kuna mambo mawili, kufeli ama kuwin. Kuna zero to hero na hero to zero, au sio? So kuna vitu kama hivyo. Number 4. Number 4 kutoka nchini Kenya ni msanii Bahati ambaye amemshirikisha msanii kutoka Uganda anayejulikana kwa jina la Eddy Kenzo. Wimbo unaitwa Barua kwa Mama. Wimbo huo matarajio yake yalikuwa ni makubwa sana nadhani. Unajua unapofanya collab na mtu wa nje kutoka ile empire uliopo, unapovuka mipaka nini, ujue kwamba unahisi kwamba huo wimbo utakuwa mkubwa sana, lakini huo wimbo ulibuma bana. Number 3. Number 3 ni kutoka kwa msanii AY akiwa ameshirikishana na msanii Nyashinski. Wimbo unaitwa Momo. So wimbo huo ulibuma pia. Sijui kama umeusikia mtu wangu. Najua haukusikia, na kama uliusikia wewe unausikiaje? Ulibuma yani. Utofautisha na Zigo. Zigo ilifanya vizuri bana. Au sio? Number 2. Number 2 ni kutoka kwa msanii Alikiba, wimbo unaojulikana kwa jina My Love for You akiwa ameshirikishana na msanii kutoka Nigeria Pato Ranking. Unajua baada ya Pato Ranking kumshirikisha Diamond, wimbo ukafanya vizuri. Ya Rich Mavoko kumshirikisha Pato Ranking, wimbo ukafanya vizuri, lakini kuja kwa Alikiba kumshirikisha Pato Ranking, wimbo ukabuma kwa mwaka 2017. Namba 1 bana. Ukiona nimekaa kimya kwanza, wimbo ulibuma kweli kweli, au sio? Unajua matarajio ya wengi, kwa mfano Diamond alimshirikisha Davido wimbo kwenye My Number One, wimbo ukafanya vizuri sana kwenye remix, na ndipo Diamond akatoka kabisa. So usitegemee kwamba ukifanya wana watu West ndo utavuma ama nini. Jaribu hata hapo hapo ndani kwenu tu, mtu wangu, si lazima nje. Hapa hapa inawezekana. Wimbo huo namba 1 ambao ulifeli kwa mwaka 2017 ni Kata Leta ya Joh Makini akiwa amemshirikisha Davido. Wimbo huo wewe unaonaje? Bana, hizo ni nyimbo 10 ambazo zilibuma kwa mwaka 2017. Wewe kama una nyingine ongezea hapo kwenye comment mtu wangu. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini ili uweze kupata habari kemkem kutoka hapa hapa katika channel yako pendwa. Usisahau, creativity will take you far from where you are today.